Mfuatiliaji wa habari zinazotokea nchini Tanzania, basi utagundua kwamba matukio ya mauaji yamekuwa mengi sana.
Sana.
Mtu kamuua mtu au mtu kajiua mwenyewe. Lakini pia wataalamu wanasema kwamba mtu mmoja kati ya wanne nchini Tanzania ana matatizo ya akili. Mimi naitwa Noreen na huyu ni Doreen, ni Smart Knowledge.
I say.
Leo tunakuletea mambo ya kuzingatia ili kujilinda mwenyewe dhidi ya magonjwa haya ya akili.
Namba moja, usiogope kuongea. Express your feelings. Una matatizo, unahitaji mtu wa kushare naye. Tafuta mtu ambaye unamwamini. Anaweza akawa rafiki yako wa karibu, anaweza akawa ndugu yako. Ongea naye, share kila kitu ambacho unakipitia kwa wakati huo, kwa sababu hiyo itakusaidia sana usiweze kupata magonjwa ya akili.
Yeah.
Lakini unajua ukimwelezea mtu tatizo ni kama mwili wako ni mwepesi sasa.
Unajisikia vizuri.
Yaani umetua tatizo.
Yes.
Kwa hiyo make sure unafanya hivyo.
Yeah, watu wengine wanafikiri kwamba kufanya hivyo labda ni udhaifu fulani, lakini hapana. Kwa kufanya hivyo ni kujitengenezea mwenyewe unafuu katika akili yako.
Kabisa.
Lakini namba 2, jiwekee mipaka yako binafsi. Jifunze kusema hapana.
Hapana.
Yeah, sio lazima ufuate kila kitu ambacho labda mtu fulani amesema ufanye. Na hii ni kutokana pia labda na mikusanyiko, labda upendi mikusanyiko fulani, labda marafiki zako wanataka upite hivi, wewe hupendi.
Yes.
Kwa hiyo jifunze kukataa vitu, kusema hapana.
Kabisa. Yes.
Inawezekana mtu akawa hivyo vitu vinamnyong'onyesha kwa ndani.
Yes, hajisikii vizuri, anakuwa bored, anapata stress, unajua. Kwa hiyo hakikisha unasema no, mimi nipo hivi, sitaki hiki.
Yes.
Hiyo itakusaidia zaidi kulinda afya yako ya akili. Lakini namba tatu, tunashauriwa kwamba tujali sana afya zetu za mwili.
Yeah.
Jali afya yako ya mwili kwa sababu itakusaidia zaidi. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kula chakula chenye afya, fanya mazoezi, lala mapema, lakini make sure unaamka mapema pia.
Amka mapema. Ndio.
Hiyo itakusaidia sana.
Wataalamu wanasema ukilala chini ya masaa 5 basi itakufanya ushindwe kufikiria vizuri.
Kabisa.
Lakini pia ukilala kwa masaa kama 10 itakufanya uwe umechoka.
10. Umechoka. Unajua hiyo ni mfano hai. Hebu wewe siku moja fanya kama unalala kupitiliza, yani unaamka labda saa 5, saa 6. Mwingine anaamka mpaka saa 7. Oh my God. Pale unapoamka lazima unajisikia mwili wako kama hauko sawa hivi.
Ya, unajisikia uko sawa.
Kwa hiyo hakikisha unalala mapema na unaamka mapema, utajisikia vizuri, utajisikia okay, kweli hii ni siku mpya, yes, fresh.
Yes. Fresh. Lakini pia cha kuongezea, ukiamka mapema kuna kile kijua kile cha mapema kile huwa kina vitamin.
Kabisa.
Kwa hiyo ni nzuri zaidi pia kwa afya yako ya akili.
Yes.
Namba 4, tafuta kitu ambacho kitakufanya ufurahi. Kwa mfano mimi napenda muziki. Napokuwa sipo sawa, ninaposikiza muziki basi najikuta niko vizuri kabisa.
Yes.
Na wataalamu pia wanasema kusikiliza muziki kuna kusababishia uweze kujisikia vizuri na ubongo wako uweze kufanya kazi vizuri na kuwa sawa.
Kufanya kazi vizuri. Yes.
Kwa hiyo tafuta kitu ambacho utakipenda. Sio lazima muziki. Wengine anapenda kuangalia movie, mwingine kutoka.
Yeah. Sanaa, kuchora, kufanyaje?
Yes, kutoka, kufanyaje, kutana na watu wapya.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusababishia afya yako ya akili iweze kuimarika.
Kuimarika. Namba 5, omba msaada pale ambapo unauhitaji, si ndio? Omba msaada pale ambapo unauhitaji. Usiogope kuomba msaada kwa sababu sio kila mtu ana kila kitu, unajua, tunategemeana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo usijali kwamba na shida fulani, nataka kitu fulani, atanifikiriaje?
Atanionaje?
Hapana, omba msaada, usikae na kitu ukakaa nacho kwamba unahitaji kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo jaribu kuomba msaada na mambo yote yakawe vizuri.
Na pia mi pia niongezee hapo, watu wengi wamekuwa wakifikia katika maamuzi ya kujiua, na wakati mwingine labda hata familia yake haifahamu kama ana matatizo, labda ana stress na nini, anapitia depression.
Yes.
Kwa hiyo inafikia mpaka kufikia kwenye hatua mbaya zaidi.
Hatua ya kujiua. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na kitu basi jaribu kuomba msaada kwa watu wako, marafiki au nini, unapojaribu kushare nao, muombe mtu kitu kwamba labda anahitaji kitu fulani.
Yes.
Yeah.
Nahitaji 200,000, nataka kuanzisha biashara yangu. Sina hiyo pesa. Nimejaribu kutafuta, kufight, lakini unfortunately nimekosa.
Nimekosa.
Nafanya nini? Hebu zungumza, speak up. Ongea na mtu, ongea na rafiki, ongea na mtu ambaye si huyu anaweza kanisaidia nikapata 200,000 nikafanya biashara.
Yes.
Usikae nayo moyoni, mwisho wa siku unakuwa unakata tamaa kabisa, unapata depression, unaona sasa mimi siwezi kufanya chochote.
Unaona mimi nimeshindwa. Yeah.
Hapana. Kwa hiyo jaribu kuomba msaada na kila kitu kitakwenda vizuri. Na hiyo ilikuwa ni Smart Knowledge. Tumezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na jinsi gani unaweza kufanya ili kuepuka kupatwa magonjwa ya akili.
Matatizo ya akili.
Yes, tulinde afya zetu za akili. Naitwa Doreen, huyu ni Noreen. Tukutane tena siku nyingine, lakini pia usisahau kusubscribe, kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.
Yes. Instagram na Twitter.
Kwa heri.
Kwa heri.